Hii dunia watu wanaweza wakamove kutoka eneo moja mpaka jengine kwa ajili ya kukidhi mahitajio yao mbalimbali. Wakachukua cha hapa wakapeleka kule, cha kule kikaja hapa, maisha yakawa rahisi. Haya mnafikiria mmeyafanya kwa akili zenu tu? Na kama ni akili zenu zilikujaje na mlikuja hapa hamna akili? Kwa hiyo yuko aliyekufanyeni mambo haya. Mwisho wa yote ya kutumia hivi mnavyotumia, wa ilaihi nushur, kwake siku moja nyote mnakusanywa mbele yake. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika hii ardhi kwenye pande zake zote. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake mbalimbali alizowapa. Wa ilaihi nushur, na baada ya haya kuna siku mnakusanywa mbele yake. Ndo nini sasa kukusanywa mbele yake? Ndo basi tumekusanywa ya maisha? Hapana. Yani hapo panafanywa tathmini. Miaka mingapi uliishi? Tani ngapi za chakula ulitumia? Maji kiasi gani ulitumia? Kwa macho yako uliangalia kwa muda gani na nini uliangalia? Kwa miguu yako sehemu gani uliiendea? Kwa mikono yako? Yani yeye kakupa hivi vitu, lakini kuna siku ya kwenda kusailiwa matumizi yake. Tumia leo, lakini usisahau kuna siku utakwenda kuulizwa matumizi yake. Mtu anakabidhiwa office, anaambiwa utakuweko hapa weye kwa miaka 5, lakini kila mwaka tunataka ripoti yako ya utendaji. Dira yetu ya kuendesha mradi wa ofisi hii ni hii, tunataka ripoti yako ya kila mwaka, umefikia lengo tulilolitarajia kwa kiasi gani? Kama kuna kikwazo tupe ripoti, kwa nini hukufikia lengo, sababu na vipi tuweze kufikiria kuziondoa sababu zilizokwamisha tusifikie lengo. Kwa hiyo mtu anaajiriwa kazi tu duniani, lakini anajua ataulizwa kutokana na majukumu yake. Sasa wewe uko hapa unafanya mengi kwenye ardhi hii ya Allah, tunajenga majengo makubwa makubwa kwenye ardhi hii, tunatengeneza viwanda vya kuturahisishia shughuli zetu, tukatengeneza viwanda vinavyotengeneza mashine za viwanda na viwanda vikazalisha bidhaa mbalimbali kwa matumizi yetu. Nyingi katika neema za Allah tunatumia kwa kupata hapa hapa ardhini, basi tu bure bure. Maana ndivyo ilivyo. Watu wa TANESCO wanakuwa makini sana kuzingatia madeni ya wateja, na wakichomoka wanaweza wakafunga bomba mpaka wakapita mabarabarani kuwatangazia wateja kwamba kutakuwa na ukataji kwa wadaiwa sugu. Anatumia umeme, anapaswa alipe deni. Lakini Allah akatuwekea kuanzia mbinguni jua. Jua linategemewa sana hapa ardhini kwa maisha ya viumbe, ndilo linaloipa mimea uhai. Mimea inategemewa na wanyama, na sisi wanadamu tukawa tunategemea vinavyotokana na mimea na kutoka na wanyama, vyote vikawa ni vyakula vyetu. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu katika alama za kumsogeza karibu mwanadamu kumtambua muumbaji wake, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu kwanza anaangalie chakula chake tu anachokula, halafu ndo aseme Mungu hakuna, au ajisikie yeye yuko huru kufanya analolitaka. Aangalie kwanza hiyo kula yake, maana mwanadamu kaumbwa ni kiumbe mwenye uhai. Uhai wake unategemea vitu kadhaa, lakini vikubwa sana vitatu. Ili awe hai anaishi, mwanadamu anategemea vitu vikubwa sana vitatu. Mwanadamu ili aishi anategemea kula, na ili aishi atategemea sana maji, na pia anategemea hewa. Vyovyote vile alivyo, hata awe mfalme anayemiliki dunia, anakula chakula, anakunywa kinywaji, anavuta pumzi. Maisha yake kwa kiasi kikubwa sana yanategemea vitu hivyo vitatu. Sasa mwenyewe hajiulizi chakula hiki kakipata kutoka wapi. Anaona kwa sababu kinachukuliwa sokoni Tandale, Manzese au soko la Morogoro au penginepo. Akili yake inampelekea soko ndo linampa yeye chakula, kwa sababu vipo na pesa ipo mfukoni.
Vipi anapata pesa? Vipi vile vyakula vinapatikana? Haangalii, si kazi yake. Anatizama hapa hapa tu karibu karibu, hafikiri sana. Maji anapata wapi? Anasema siku hizi mimi nakunywa maji ya Kilimanjaro, Uhai na mengineyo, au nimechimba kwangu kisima na kisima changu mwenyewe. Chako mwenyewe ndiyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa atasema ni maji yake mwenyewe anayotumia, wakati si dhana sahihi mwanadamu kufikiria anavyotumia vya kwake, si dhana sahihi. Haya, na pumzi nazo unazopumua hapa hewani unanunua kutoka kiwanda gani? Una chupa ngapi za hii pumzi umeweka nyumbani zako mwenyewe ulizonunua? Hizi ziko free. Tena angalia hikma ya Allah kutufunza kwamba yeye ndo tunayemtegemea. Katika vitu vitatu nilivyovitaja viko kwa umuhimu wake. Kuna muhimu zaidi, alafu cha chini yake na cha chini yake. Yaani kuna muhimu, muhimu zaidi na muhimu zaidi. Kwa kiasi kikubwa sana mwanadamu anategemea vitu hivyo vitatu, lakini hewa ni muhimu zaidi. Anaweza mtu akakaa siku 24 bila ya kula chakula, lakini kama atapata maji basi alhamdulillah anaweza akaishi. Maji yanamwezesha kuishi, kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana cha zaidi ya 60% mwili wa mwanadamu ni maji, na Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kilicho hai kinakuwa kihai kutokana na maji. Maji ni uhai, wanasema Waswahili. Lakini chakula kina nafasi ya pili. Chakula kina nafasi ya tatu katika hivyo vitatu. Chakula kina nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inachukuliwa na maji. Maji ndio yanachukua nafasi ya pili. Hawezi kukaa mtu siku 24 hajapata maji alafu akabaki huko hai. Maji muhimu zaidi kuliko chakula. Lakini hewa nayo inachukua nafasi ya kwanza. Hewa ama ukizibwa wewe hizo tundu zako zitakazokuwa zinapitisha hewa mwilini, sijui kama unaweza ukachukua dakika 5 ukaendelea kuwa uko hai, unaihitajia hewa. Kwa hiyo mwenyewe muandalizi wa haya maisha kajalia hichi kifaa adimu sana kisiwe na vikwazo vikubwa sana, freely kinapatikana. Wewe hata ukichimba shimo ukaenda chini huko utaipata tu hewa, na kama itakuwa pungufu basi upesi unakimbilia juu uipate, kwa sababu huku itakuwa iko katika scarcity, iko katika plenty nyingi sana. Watu wanaofanya kazi za migodini wengine wanapohisi kuna suffocation, basi watakuwa wanaingiza vifaa vya kuwapa hiyo supply ya hewa, au watakuwa ni wenye kutoka kila baada ya muda waje kupata pumzi fresh. Kama ingelikuwa hewa nayo inauzwa kwenye vipaketi au chupa, wengineo tungeshindwa na maisha, muda wetu wa kuishi ungekuwa mdogo sana. Lakini hichi kwa sababu ni kitu muhimu sana na ghali sana, mwenyewe akakifanya kiwe rahisi au bure kwa watumiaji wote. Masikini anavuta pumzi na tajiri anavuta pumzi. Haya maji na chakula, angalia sasa, maji sasa yanauzwa, lakini nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia yawe yana unafuu wake katika huko kuidhalilisha ardhi, kaifanya ardhi iwe ina produce vitu kama hivyo. Akhraja minha maaha wa maraaha, ametoa Allah kutokana na hii hii ardhi maji yake. Ardhi inatoa maji, watu watachimba visima, wengine ardhi zao hata ukichimba mita 100 hupati maji, lakini Allah kawaandalia utaratibu, japo madimbu yenye kuhifadhi maji, maji ya kuvuna watakuwa wanapata, wanatumia, mradi maisha yanaenda. Na chakula nacho ndo kama tunavyoona, watu kwa mujibu wa uwezo wao watatofautiana vyakula, lakini kila mtu atakuwa anapata chakula. Udhalilishwaji huu ndio ambao kaudhalilisha Muumbaji kwamba nyinyi mpate riziki zenu. Ardhi kaidhalilisha, inatoa, inazalisha, na nyinyi mpate vya kutumia kila siku.
Kwa hiyo katika aya zinazofuatana zinazozungumzia somo la chakula, Allah amesema falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Chakula, taam ni general name au collective name, ni jina linalokusanya vitu vingi mahala pamoja. Taam, chakula, food. Angalie mwanadamu chakula chake vipi kinavyopatikanwa. Anna sababna almaa sabba, sisi, yani sisi inarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akiongea kwa lugha ya plural ana maana ya kwamba kwa utaratibu wa lugha hii inaitwa ni taadhimu nafsi almutakallim. Sighatu taadhimu nafsi almutakallim ni utaratibu wa mwenye kuongea kuonyesha heshima mbele ya anaongea nao, kwa sababu kusema kwa mtu kwa mufrad ni inaleta sifa ya jeuri kidogo. Nitafanya, nimeamua, ni lugha ya kiubabe ubabe, si lugha ya adabu. Lakini kusema tutaangalia, tutajitahidi ni lugha kidogo ya upole na ya heshima. Kwa hiyo usihoji kwamba mbona anasema hivi kwa jamu, yeye ana mwenzake au anake anashirikiana na nani? La, ni utaratibu wa lugha tu. Mtu anayejiheshimu na akaongea na watu akataka awaonyeshe heshima, ndo anaozungumza lugha ya adabu na heshima. Hata Allah anatufundisha yeye adabu, pamoja na sovereignty alionayo, supremacy alionayo, lakini bado anatuonyesha na sisi adabu, nidhamu. Anaongea lugha ya adabu. Kwa mfano, aje rais wetu wa nchi hapa, kaja hapa asema, naam, nimesikia malalamiko yenu, nielezeni sasa shida zenu, nimeamua ndani ya siku 5 nitatatua shida zenu zote. Lugha hii kidogo ya jeuri, yani nita nita nita, yani na mtu anayejivuna ndo anaongea hivyo. Mtu mmoja ajifanye yeye ana uwezo, nitatatua, nitarekebisha, nitakupeni, si lugha nzuri. Lakini akija akituambia tumesikia malalamiko yenu, lakini kama mnavyojua mazingira ya uchumi yalivyo na taratibu, urasimu wa kiutendaji, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kushughulikia na kutatua matatizo yenu. Tutajitahidi ni lugha ya heshima zaidi, haina kiburi ndani yake kuliko kusema nitajitahidi, nimeamua. Si lugha nzuri. Kwa hiyo akisema anna au inna khalaqnakum, inna ja'alna, hana maana ana wenzake, yuko peke yake. Ni lugha tu ya adabu anatumia. Kwa hiyo falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake vipi mpaka yeye akapata chakula, akajisikia anakula, akafurahia chakula. Hebu aangalie hapa, afikiri mpaka yeye akajivunia chakula chake, uzuri wa mlo anaopata. Aangalie yaliyofanyika nyuma mpaka yeye akapata kula, kishatumikiwa kwa mangapi na kwa muda gani, yeye katuma huko anatumikiwa mpaka yeye akapata chakula. Hata hili mwanadamu haoni, anajisifia tu, hiki chakula changu, hii nyumba yangu. Haangalii sisi tumembeba kiasi gani, maandalizi mangapi tuliyomfanyia kumwandalia yeye akapata alichokipata. Tuliyoyafanya sisi haoni, anajivunia baada ya kupata tu kile alichopata. Yaani wewe, hata wewe mzee nyumbani kwako fanya mtihani huo. Wewe kama hujapeleka chochote saa 8 mchana watu wananungunika, wanakutegemea, baba yenu hajaja, mama mkali, watoto wanalia mama njaa na mama yao mkali, anasema msinisumbue, baba yenu hajaja. Hajali, sikaoa mke mwingine huko, atakujalini nyinyi? Anakasirika. Kumbe wewe unategemewa pale. Mambo yasipokaa sawa, watu wote watakulani, wewe ndio uliosababisha matatizo. Sasa jamani, si nyie fanyeni tu huko basi utaratibu mle. Hapana, kama hawajawezeshwa hawawezi. Nyinyi vipi mjivune tu mujifakharishe kwa mlivyopata, halafu aliyekuwezesheni kupata hamumkumbuki?
Sijui mnanifahamu vizuri. Allah anasema hivyo, angalieni hivyo ambavyo nyinyi mnajivunia, vinakupeni kichwa, mnajisikia fahari kuwa navyo, hali mlizokuwa mmefikia kiasi mnajivuna kwa hali zenu. Sasa hizi zimekuja wenyewe, sisi hatukuhusika. Anna sababna almaa sabba, sisi ndo tulioanza kwanza kumimina maji, kumwagilia maji kwa utaratibu wa kitaalamu kabisa. Anazungumza kabla ya nyinyi kujivuna, mmepata mananasi mengi, mpunga umeongoka kwa kiasi kikubwa, kazi kafanya yeye mpaka nyinyi mkapata mpunga. Mkulima wa mpunga anaenda shambani, baada ya kuchimbua ardhi, anafanya na kazi nyingine ya kumwaga chembe za mbegu za mpunga juu ya ardhi, akazifukia. Anazifukia tu kwa sababu ndege wasije wakala pale juu, lakini hata akaziwacha pale juu zinaweza zikaota. Anafukia mbegu zake za mpunga ardhini. Baada ya hapo anarudi nyumbani kwake kulala, na ikimkinika siku tatu nne anapumzika, anasema kwanza napumzika. Mbegu ulizoziweka kwenye udongo zina mahitajio mengi, na pale kwenye udongo pana kazi inafanyika saa 24 za usiku na mchana, mpaka mbegu ile ianze kutoa mizizi, itoe mche kwa juu majani, halafu ukue. Kazi kubwa zaidi inafanyika bila ya wewe kuwepo, ndivyo sivyo? Halafu wewe unakuja kufurahi mwisho wa mwaka, mwisho wa wakati wa msimu wa mavuno, nimevuna gunia 38 kwa nusu eka tu, sio mchezo. Kikubwa utakachokumbuka, mbolea ile safi sana ya mwaka huu, duka lile la pembejeo lile ndo lina bidhaa nzuri, na yule mtaalamu wa kilimo alinishauri bwana, yule mwafaka kabisa. Haya ndo unayoyaona wewe ya karibu kuliko kazi kubwa zaidi iliyofanyika kwa muda mrefu zaidi. Halafu wewe yule humkumbuki, unaangalia hivi, bwana shamba, pembejeo, mbolea, mbegu ya kisasa, basi ndo hivi tu vitu vilivyo karibu na akili yako. Yeye anakukumbusha kuhusu chakula chako, halafu akaanza kukielezea. Anna sababna almaa sabba, sisi ndo tulomimina maji kwa kitaalamu, kwa kipimo. Maana maji pia yanayomiminwa kutoka juu, maji ya mvua yakija kwa fujo mengi, mafuriko yakiwepo, huna cha kuvuna utakachovuna. Yakawa kidogo kiasi, yako chini ya kiwango, chini ya haja, pia mazao hayatakuwa mazuri na mimea haitokuwa. Kwa hiyo hiyo saba inamaanisha kwamba yeye kwa utaalamu wa hali ya juu alijua kiasi gani cha maji kitatosha, kitakuwa na faida, sio hasara, akakileta ardhini. Yeye ndo anayekadiria mvua kiasi gani inyeshe, isiwadhuru wakazi wa ardhini, wala isije ikawakosesha mahitaji yao. Kwa kiasi gani wanahitaji, ni kazi yake yeye, sio kazi yenu nyinyi. Halafu tukapasua na ardhi kwa utaratibu ambao ardhi iliyokuwa ngumu kabla ya kumwagiliwa maji haikuwa na uwezo wa kuotesha chochote juu yake. Ardhi kame kavu inakuwa ni ardhi iliyokufa kiasi hata kama utapiga sururu au mtaimbo juu yake, chuma chenye ncha hakiwezi kuzama hata sentimita 5, ardhi ikiwa kavu. Lakini baada ya kumwagiwa maji kutoka juu, ardhi ile ile iliyokuwa ngumu imewezesha kuruhusu mzizi wa mmea wako mchanga sana upenye uende ndani ya ardhi. Unafikiri ni jambo rahisi sana mzizi kupenya ukatoboa ardhi? Wakati wewe ukichukua chuma kwa nguvu zako wewe za kibinadamu kwenye ardhi iliyokomaa ngumu kavu, huwezi kupitisha chuma kwa zaidi ya sentimita 5. Lakini mzizi laini tepetepe mchanga unaweza kuufikisha baina ya vidole vyako viwili, unaruhusiwa upenye katika ardhi. Maajabu hayo. Kazi hii huifanyi wewe, wakati huo haya yanafanyika pale, uko ndani nyumbani kwako umelala au unacheza na watoto wako. Kule shambani kuna kazi inafanyika continuously 24 hours, wewe hupo.
Unaandaliwa weye chakula, uje ujivune umepata mazao mengi, halafu shukurani yako baada ya mavuno ni kukaa baa siku 5.